Hafla ya uzinduzi wa mwongozo wa miaka 10 wa mabadiliko ya kijamii kupitia upatikanaji wa haki iliyoandaliwa katika majengo ya mahakama ya juu jijini Nairobi.
Justice is a right for all, not a privilege for a chosen few.
Hapa Jaji Mkuu Martha Koome alidokeza baadhi ya mikakati iliyotekelezwa na idara ya mahakama katika juhudi za kuboresha huduma kwa Wakenya.
We are also exploring a 24-hour duty courts. This will all ensure that justice will always be available, even in urgent situations like nighttime evictions or weekend arrests.
Swala la uhuru wa mahakama na ufadhili wa idara hiyo pia liliangaziwa, ambapo lilisisitizwa na majaji wakuu wastaafu Willy Mutunga na David Maraga.
The independence of the judiciary is not for the judges. It is actually first and foremost for the politicians.
My message to the politicians is that we must guarantee the independence, the integrity of the judiciary. 4% of what the judiciary is asking for funds is a small change.
The mistake we would make is to keep fighting for independence and funding, but you're not accountable.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameitaka idara ya mahakama kuruhusu mahakama ya kaunti kushughulikia kesi ndogondogo zinazosababisha msongamano katika mahakama ya Milimani.
These small offenses that need to be dispensed with, when the people realize that we're not able to, we will not be able to uphold rule of law in this city, and we shall slide into anarchy in the capital.
Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza haja ya kubuni sheria itakayosimamia mpito wa mamlaka baada ya uchaguzi.
There is a very serious gap there, and a lot of things happen after the new president has been sworn in and gazette notices are being churned out or doled out of people getting appointments under previous hand.
Hafla hii pia ilitoa nafasi kwa msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi kuaga idara hiyo baada ya kuhudumu kwa miaka 10.
The background.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.